La Kenya ili liweze kukabiliana na shida kama vile mgomo wa madaktari, ukosefu wa ajira pamoja na kuwezesha serikali kufanikisha miradi yake ikiwemo mradi wa nyumba za bei nafuu na mradi wa bima ya afya kwa wote. Hii hapa taarifa hiyo kwa kina.
Asante sana Askofu Mkuu kwa kutujumuisha katika baraka ya mafuta, na maombi yangu kwenu na kwa Mungu ni kwamba hiyo mafuta ambayo ya baraka na maji ya baraka iweze kufikia mipango yetu ya kuzalisha chakula, ya kuendesha kilimo, ndio chakula ipatikane na Kenya iweze kusonga mbele. Mafuta hiyo iweze kuwafikia vijana wetu, tupate ajira kwao. Mipango yetu ya housing, mipango ingine yote ambayo tunapanga ya kupatia ajira vijana wetu pia ifaulu, ndio Kenya ipige hatua ya kwenda mbele. Na mipango hiyo pia ibarikiwe na mafuta na maji ya baraka, hata ifikie madaktari wetu, shughuli yetu ya matibabu, universal health coverage, ndio Kenya yetu ipate uponyaji, kwa sababu yale tunafanya ni kupanga matibabu, lakini Mungu ndiye anaponya.
Tuvuke mipaka hadi kaunti ya Meru ambapo mamia ya wakulima wa miraa kutoka eneo la Igembe kaunti ya Meru wameishtumu serikali ya Kenya Kwanza kwa kushindwa kukabiliana na makateli wanaohangaisha kilimo cha miraa nchini. Wakulima hao wanahoji makateli hao wameharibu soko la miraa na kufanya vigumu wao kujiendeleza kimaisha. Shamila Baraza na mengi zaidi.
Wakulima hawa wa miraa kutoka Igembe, kaunti ya Meru, wamelalamikia hali ngumu wanayopitia kutokana na makateli wa miraa, huku wakikabiliwa na bei duni na mikataba mibovu kutokana na makateli hao. Wakulima hawa wamedokeza kuwa hawajaridhishwa na utendakazi wa serikali ya Kenya Kwanza, huku wakilaumu viongozi kutoka kaunti hiyo kwa kile walichodai kuwa wamechangia pakubwa bei duni ya miraa.
Sisi hatuna kitu ya kuchunga mboma zetu, saa hii kila kitu imeharibika. Kwa hivyo ombi letu kwako President, zile kura tulikupea Meru County na Igembe Region, ile reward tumeona tumeriwandiwa nayo, hatujaridhika hata kidogo.
Wakulima hawa wamedokeza kuwa sekta ya miraa imeendelea kupata pigo kubwa, wakidai kuwa makateli hao wamekuwa wakiwakandamiza kila kuchao na kuacha wakiishi maisha duni, huku wakiomba Rais William Ruto kuingilia kati ili kumtimua waziri wa kilimo.
Ndivyo sisi tumekutana leo tuanze safari ya kuambia William Samoei Ruto atuondolee Mithika Linturi, atuwekee waziri mwingine.
Aidha, wakulima hawa wametishia kujitokeza katika afisi ya rais iwapo serikali haitakabiliana na matatizo ya soko la miraa mara moja, huku wakirai rais kushughulikia suala la miraa jinsi alivyotatua suala la sukari.
Kwa ajili wale makateli wako kwa factory za sukari na wakulima wa sukari wakapata haki yao. Tunataka pia aseme mambo ni matatu, cartels wale wako kwa miraa waondoke.
Shamila Baraza, Look Up TV.